Kunako mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa siku ya leo, Young Africans walikuwa nyumbani wakicheza dhidi ya Coastal Union wakiibuka na ushindi wa bao 2-0, mabao ya Saido Ntibazonkiza akiweza kukwamisha wavuni bao la jioni kabisa likitanguliwa na bao la Fiston Kalala Mayele dakika ya 41. Umekuwa ni utaratibu wa mchambuzi wa michezo Ali Kamwe kuweza kuchambua michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, hususan inayohusisha vilabu vikongwe nchini kwa maana ya Simba na Yanga. Leo ameweza kuweka dondoo ya mambo 10 ambayo amefanikiwa kuyabaini katika mchezo wa Coastal Union dhidi ya Yanga uliochezwa katika dimba la Mkwakwani Tanga. Young Africans katika mchezo huu leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, bao ambalo zinawafanya kujikita kileleni wakiwa na jumla ya alama 32 wakiwa na jumla ya michezo 12, wakifuatiwa na wekundu wa Msimbazi Simba wenye alama 24 na jumla ya michezo 10 wakiwa na pungufu ya michezo miwili. Lakini hata wakifanikiwa kushinda michezo hiyo miwili, kwa maana ingekuwa inalingana kwa michezo, bado ingekuwa ni pungufu alama 2. Tutazame kwa uchache yale ambayo ameweza kuandikwa na Ali Kamwe juu ambavyo yeye jicho lake limeona nini katika mchezo wa leo. Kitu cha kwanza anasema wananchi katika kilele cha ubora wao. What a win. 2 goals with a clean sheet. Yanga wamebeba pointi 3 za thamani kwenye safari yao ya kupambania ubingwa. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho ameweza kukiona katika mchezo huu wa leo, Young Africans wakiweza kuzikusanya alama hizo 3 na mabao mawili, na hayo mabao mawili yaliyofungwa na Fiston Mayele na Saido yanamfanya Fiston Mayele kuwa na mabao 6 sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Jambo la pili anasema asante kwa makocha Melis Medo na Profesa Nabi. Tactically walituandalia mechi nzuri ya kutazama. Kilicholeta tofauti ni quality ya wachezaji kwenye pitch, kwa maana ya ubora wa wachezaji ndani ya uwanja ndio ambao ulileta utofauti kwa kile ambacho kimekuja kutokea. Jambo la tatu, si rahisi kushinda na kutawala mechi Mkwakwani, inabidi uchague moja. Mtaalam Nabi akachagua mpango wa kushinda mechi. Kivipi? Endelea kwenye jambo la nne, Yanga ni bora kwenye kuchezea mpira. Mechi zao nyingi huanza kwenye kumiliki mpira kwa dakika kadhaa, pasi 10 hadi 15 mpaka goli. Lakini kwa Coast walichagua mpira utembee kwa kasi zaidi. Aucho na Bangala wakawa direct sana, 1 and 2 touch pass, mpira unafika pembeni kwa kasi zaidi. Jambo la tano ambalo aliweza kulibaini pia anasema mpango huu ni rahisi kufanikiwa kutokana na pressure wanayopata Coast Union kutoka majukwaani. Ziko nyakati mabeki wao wa pembeni kupanda sana na kuharibu shape yao ya ulinzi. Kama Moloko angekuwa na siku nzuri kazini, Yanga wangeweza kuvuna mabao asisti kutoka kwake. Jambo la sita anasema nilipenda ile bato katikati ya kiwanja, lakini nimevutiwa mno na pressing ya Mtenje. Inahitaji quality ya Aucho na Bangala kushinda vita ile ya Mpenje akiwa kwenye ubora ule. Jambo la saba kati ya 10 ambayo ameweza kuyabaini, Saido brain ya soka, uwezo wake mkubwa wa kugundua nafasi za wazi na kukimbia kuomba mpira ni silaha iliyowavuruga sana viungo na mabeki wa Coastal Union. Bila shaka alikuwa na mechi bora sana Mkwakwani. Jambo la nane ni Nondo, kwa maana Bakari Nondo Mwamnyeto. Kama kuna furaha watakayoondoka nayo mashabiki wa Coastal Union ni ule ubora wa kijana wao Mwamnyeto, ni beki kiongozi kwenye nguvu, mwenye nguvu, kasi na akili ya kuzuia njia za mpira. Jambo la tisa, asante Farid Musa. Kama sio mentality ya mchezaji mkubwa Saido asingefunga lile bao. Farid alifanya maamuzi kwa ajili ya timu, sio kwa ajili yake. Akakataa uchoyo, akarudi na kurudia pasi yake kwa Saido mpaka ilipokubali. Jambo la 10, well done wachezaji wa Coastal Union, wamevuja jasho jingi kiwanjani, lakini quality ya Yanga hii sio ile. Asante Msheri, asante Juma kwa ile cross, ila yule Akpan ni samaki mkubwa kwenye bwawa dogo. Akizungumzia ubora wa kiungo namba 6 wa Coastal Union akiitwa Victor Akpan, mmoja ya viungo ambao ameonyesha ubora mkubwa, ameweza kuiwekea hapo, ni samaki mkubwa kwenye bwawa dogo. Huenda kama atapata bwawa kubwa kaogelea vizuri. Mwisho ni NB kafungwa Coast, jasho wanavuja wengine. Hiyo ilikuwa ni dondoo ambayo imeweza kuandikwa na Ali Kamwe akichambua mambo 10 ambayo ameweza kuyaona kwa nafasi yake katika mchezo huu wa leo kati ya Young Africans wakiwa ni wageni wa Coastal Union, Mchezo umetamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Saido Ntibazonkiza na Fiston Kalala Mayele. Endelea kuwa karibu na Uhondo Online TV kwa mengi mazuri yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment taarifa zote ambazo tunakufikishia.